Naona mijadala inazidi kuibuliwa siku hadi siku. Tumetoka hapa kujadili mjadala wa wakazi pamoja na mashabiki wa Diamond Platnumz. Walikuwa wanamshambulia kweli kweli baada ya kusema Diamond sijui hayuko kwenye ile top 3 kama yeye alivyosema ya wasanii wakali hapa barani Afrika. Hatujakaa sawa, umekuja huu mjadala mwingine tena, aliyeuibua ni Soudy Brown. Ni kama nataka kulinganisha hivi pia Diamond Platnumz First of All 4 pamoja na album ya ALIKIBA ile Only One King. Alipost cover ya album ya ALIKIBA na kuandika, hii album mfalme ameseti standard za album ziwe haya kwa waimbaji Afrika. Ni standard ambazo ni ngumu kufikia kwa akili za kawaida zisizokuwa na utulivu. Nikisikiza album hii napata picha brain behind this project. ALIKIBA ametumia akili nyingi mno kama inavyotakiwa katika kuthibitisha kipawa chake alichonacho, kuanzia utunzi wa melodies na mashairi, instrumentals, kisha mixing na mastering zimefanyika kitaalam mno. Yaani ule mziki unavyousikia unapata picha namna waandaaji wa package hiyo walivyotuliza akili zao kuhakikisha fans wa muziki ulimwenguni wanapata kilicho bora. Yaani viwango vya album hii tusishangae siku King Kiba akishindwa kufikia, pamoja na kwamba record aliiweka yeye mwenyewe. Yaani uko mbele kama akigubikwa na mambo mengi akakosa utulivu wa akili kama alivyotulia kipindi anaitengeneza albamu hii ya Only One King. Albamu hii ni funzo kwa watu wote, kama ni wasanii, inafundisha kutuliza akili katikati ya jamii yenye kelele nyingi, kelele za kushangilia na kuzomea. Akaziacha zote na kuweka attention kwenye dhamira yake na kutengeneza album bora, na hatimaye akathibitisha kwa good music. Kuna anaibisha ni mjadala ambao Soudy Brown ameuibua, na hapo chini kwenye sehemu ya maoni kumechafuka kweli kweli. Sasa kuna watu wengi sana wamehoji kwa nini kama kweli ni album bora, kwa nini haijafanya vizuri sana kwenye mauzo. Mfano huyu anaitwa Kata Nelka alisema kwamba kwa nini haijauza sana kwenye platforms kama kweli ni album kubwa. Kuna manager wa ALIKIBA anaitwa Aidan alikuja hapa na kumjibu kwamba FYI, since 7th October to now ina streams zaidi ya milioni 150 kwenye all digital streaming services. Get your facts right. So alimwambia kwamba ina stream zaidi ya milioni 150 kwenye digital platform zote ambazo unazijua. Kwa hiyo unavyosema kwamba haijauzwa au haijauza sana, hatujui unamaanisha kitu gani. Maoni ya wadau hapo ni mengi sana, na watu wengi wanahisi pengine ameposti hivyo kwa sababu FOA inafanya vizuri sana kwenye digital platforms karibia zote za kuuza pamoja na kustream kazi za muziki. Naomba nikusomee maoni ya watu wawili watatu. Mfano huyu anaitwa EDMCB anasema kwamba usiteseke na FOA. Anaitwa ID9 anasema kwamba fact Only One King viwango vyake. Anaitwa Suleiman Nane anasema kwamba tatizo linakuja kwenye platform za mauzo. Yule jamaa wa inama inuka ipitishe kwa nyuma anauza mno kuliko huyu wa utulivu. Anaitwa Romeo Music anasema kwamba kuna nyimbo nzuri alafu kuna hit song, bado kuna nzuri alafu hit, alafu kuna mbaya pia ikawa hit. Cabo Snoop ameimba aba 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 tumba tumba tumba, sio nzuri ila ilikuwa hit. Kwa hiyo kwenye album ya ALIKIBA hit moja tu, Utu pia ni nzuri, ila nyimbo nyingine nzuri ila sio hit kwenye albamu ile ya ALIKIBA. Ila pia Diamond Platnumz zote nzuri na ni hit. Kama na wewe unabisha, basi kila mtu amsupport msanii wake. Kila mtu ashinde mechi zake. Anaitwa Official Nach anasema kwamba tatizo album ya Kiba unasikiza na wazee wako fresh tu, ila ukiweka ya yule jamaa remote mkononi na sauti iwe chini kama unaangalia. Jamani wadau, nimekuambia kwamba yani umekuwa ni mjadala mkubwa kweli kweli. Anaitwa Josi Nani anasema kwamba tungependa kuona mauzo ya album ya ALIKIBA, Harmonize na hii pia Diamond Platnumz, na mtuelimishe kidogo. Anaitwa Skulls Nani anasema kwamba maoni yako mazuri ni mtazamo wako tu. Anaitwa nani anasema kwamba mlikuwa wapi kuposti shikamoo Simba. Anaitwa Ahmad Chapombe anasema kwamba huyo ndio King Kiba mwenye bongo flavor yake. Anaitwa nani anasema kwamba nasikia hilo hit ni utu tu jamani. Kumbuka kwenye mahojiano ambayo Diamond Platnumz aliyafanya Alisema kwamba kwenye album ya ALIKIBA amepata hit moja ambayo ni Utu, ila ngoma nyingine zote zimekuwa ngoma za kawaida. Anaitwa nani? Anasema kwamba ndio unagundua leo hilo jambo, au anaitwa Jones nani? Anasema kwamba hayo ni maoni yako ya kumpamba ukitumia akili na utulivu. Anaitwa Mwalimu Prosper anasema kwamba umenena kaka, ukweli ndo huo. So kila mtu ameacha maoni yake according to yeye anavyoona. Kuna wengine wameona ni pumba, lakini kuna wengine wanaona kitu ambacho amekisema nani Soudy Brown ni cha ukweli kabisa. Kwa hiyo watu wameanzisha mjadala, ni kama wanataka kulinganisha sasa album ya ALIKIBA Only One King pamoja na EP ya Diamond Platnumz yenye ngoma 10, naizungumzia First of All. Kifupi, kwa upande wa mauzo tuwe tu wa kweli, Diamond Platnumz ni msanii ambaye amekuwa akiuza sana kazi zake kwenye hizi digital platforms. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu atamkuta kwenye hili. Just assume EP hiyo ina siku 5 tu tangu imetoka, lakini ukienda Boomplay ina stream zaidi ya milioni 5 na mitandao mingine kadha wa kadha inafanya vizuri. Apple Music inashika nafasi ya kwanza Angola, nafasi ya kwanza Mauritania, nafasi ya kwanza Mauritius, nafasi ya kwanza Oman, nafasi ya kwanza Uganda, nafasi ya kwanza Tanzania, nafasi ya kwanza Kenya na nchi nyingine kadha wa kadha inafanya vizuri. Nafasi ya pili Namibia, ina trend pia kwenye Apple Music ya Nigeria na nchi nyingine nyingi sana. Kwa hiyo huyu mwamba balaa lake huwa sio la nchi hii. Ni msanii ambaye wanamzingatia sana kimataifa. Unajua kuna muda inabidi tuache ushabiki alafu tu focus kwenye kazi zaidi na tuongee ukweli. Right, ALIKIBA ni msanii mmoja mzuri kweli kweli, asikwambie mtu. Sema ALIKIBA ni msanii ambaye akitoa ngoma zake zinapendwa sana hapa East Africa, na wana East Africa wengi tunazipenda kwa sababu ni ngoma ambazo zinatuhusu sisi. I don't know kwa nini ngoma zake hazihit sana kimataifa. Nadhani inabidi alifanyie kazi hilo, atafute mtu wa kumfanyia promotion iliyoshiba nje ya mipaka ya hapa East Africa. Diamond Platnumz ngoma zake nyingi sana, ukiangalia ile mapiano yake ile ya hiyo alitoa kimatani tu, lakini huwezi amini inachezwa sana huko nchini Nigeria na nchi nyingine kadha wa kadha. So mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Diamond Platnumz atashindana na ALIKIBA hapa nyumbani. Yaani kwa hapa nyumbani tuna uwezo kabisa na ni sahihi kabisa kumshindanisha Diamond Platnumz na ALIKIBA, ila kimataifa ALIKIBA hivyo tena, kama unavyoona ukijaribu kuangalia wasanii wakali barani Afrika huwezi kumkuta ALIKIBA, utamkuta kwenye namba sijui za ngapi ngapi, labda chini kabisa huko, lakini Diamond utamkuta kwenye namba za mwanzo mwanzo kabisa. Kwa nini? Kwa sababu anajua kitu gani hasa watu wa nje wanakipenda na anajua kufanya promotion ya ngoma zake nje ya hapa East Africa. Kwenye EP hii imeanza kufanya vizuri right now kwenye nchi mbalimbali kama unavyoona, nafasi ya kwanza Angola, nafasi ya kwanza Mauritania, nafasi ya kwanza Mauritius, nafasi ya kwanza sijui wapi. Nchi nyingi sana inafanya vizuri. Kwa hiyo tegemee makubwa. Kwa mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Mimi ningependa zaidi ALIKIBA pia focus kimataifa zaidi, ili tusiwe na mwakilishi mmoja tu kila mwaka. Kila mwaka kwenye tuzo za BET sijui nomination iwe ni Diamond Platnumz. Sijui kwenye tuzo za MTV EMA nominee awe ni Diamond Platnumz peke yake kutokea hapa Tanzania. It's better ALIKIBA pia alifanyia hilo kazi, afanye mziki ambao utafanya vizuri kimataifa zaidi, ili tuwe na wawakilishi wengi kimataifa. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section kuhusiana na hili. Naona watu wanaanza kujadili sasa Only One King pamoja na First of All EP ya kwake Diamond Platnumz. Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Mido Simba. Bye bye till the next time.